Waliponiambia nenda nyumbani mwa Bwana, usiwe na huzuni nyumbani mwa Bwana, tupo kwenye sherehe.
Upendo wa Mungu
Wanishangaza,
upendo wa Mungu
wanishangaza, kamtuma mwana wake wa pekee ili aje kunifilia mimi. Kamtuma mwana wake wa pekee ili aje kunifilia mimi. Yesu asingekufa,
ningekuwa wapi?
Ningekuwa wapi?
Yesu asingefufuka,
Yesu asingefufuka,
ningeitwa nani?
Ningeitwa nani?
Yewa. Yesu asingekufa,
Yesu asingekufa,
ningekuwa wapi?
Ningekuwa wapi?
Yesu asingefufuka,
Yesu asingefufuka,
ningeitwa nani?
Ningeitwa nani?
Tumeokolewa kwa neema ya Yesu, si kwa ujanja wetu, sio kwa akili zetu, ni kwa neema ya Mungu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Bwana alijishusha ili sisi tuinuliwe, alikubali dhihaka ili sisi tuheshimike. Tunapendwa sisi, tunapendwa, upendo wa agape. Alilia, Eloi, Eloi, lama sabakitani, aliteseka sana Bwana kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu tupone.
Wale walinzi wa kaburi walisikia wakivuka. Wale walinzi wa kaburi walisikia wakivuka. Tetemeko la nchi, ishara ya kwamba Yesu ni mfalme.
Yesu ni mfalme wa wafalme.
Ni mfalme.
Na shetani anashangaa.
Ni mfalme.
Ni mfalme Yesu.
Ni mfalme.
Upendo wa Mungu,
Wanishangaza,
upendo wa Mungu,
wanishangaza, kamtuma mwana wake wa pekee ili aje kunifilia mimi. Kamtuma mwana wake wa pekee ili aje kunifilia mimi.
Yesu asingekufa,
Yesu asingekufa,
ningekuwa wapi?
Ningekuwa wapi?
Yesu asingefufuka,
Yesu asingefufuka,
ningeitwa nani mie?
Ningeitwa nani?
Yesu asingekufa,
Yesu asingekufa,
ningekuwa wapi?
Ningekuwa wapi?
Yesu asingefufuka,
Yesu asingefufuka,
wangenitaka nani mie?
Ningeitwa nani?
Yesu.
Est-ce que ça va?
Ah oui, ça va.
Mami Solo, est-ce que ça va? Papa, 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 papa. On y va. Coup de chapeau à Jésus.
À Jésus.
Coup de chapeau à Jésus.
À Jésus.
Jésus.
Jésus le roi des rois, Mokonzi ya bakonzi.
Jésus encore.
Jésus le roi des rois, Mokonzi ya bakonzi.
Jésus.
Jésus le roi des rois, Mokonzi ya bakonzi.
Jésus.
Jésus le roi des rois, Mokonzi ya bakonzi.
Agape bendi tozobinela Nzambe.
Tozotombola ye, Mokonzi ya bakonzi.
Shetani.
Aliyeshinda kifo na mauti. Yesu ndo mfalme, hakuna kama yeye. Yolele, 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 ni mwamba Yesu champion. Nani mwanaume kama Yesu? Hakuna. Aliyeshinda kifo na mauti? Hakuna. Nani mwanaume kama Yesu? Hakuna. Aliyeshinda kifo na mauti? Hakuna. Yolele, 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 ni mwamba Yesu champion. Yolele, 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 ni mwamba Yesu champion. Wapi vigelegele?
Pigia Yesu makofi. Yes, sir. Kirudi kwake. Sifa na sifa nakupa Yesu. Twende.
Sifa na sifa ninakupa Yesu.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wangu. Roho wako wema aniongoze, kwa kuwa na kutumaini wewe. Uniongoze njia nitakayoiendea, ili nitangaze ukuu wako kwa mataifa yote, wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu, na tuenende katika sheria zako na kuzishika amri zako. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wangu. Roho wako wema aniongoze, kwa kuwa na kutumaini wewe. Uniongoze njia nitakayoiendea, ili nitangaze ukuu wako kwa mataifa yote, wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu, na tuenende katika sheria zako na kuzishika amri zako.
Kanisa tunapaswa kuenenda katika agizo la Roho, kuwahubiri mataifa habari ya ukuu wake na nchi yote habari ya maajabu yake. Kanisa tunapaswa kuenenda katika agizo la Roho, kuwahubiri mataifa habari ya ukuu wake na nchi yote habari ya maajabu yake.
Hebu sikia nikuhabarishe kidogo habari za Shadraka, Meshaki na Abednego. Vijana walikataa kuitumikia sanamu ya mfalme Nebukadneza. Ndipo mfalme akatoa amri kwa hasira na ghadhabu kubwa. Ndipo mfalme akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kwa makusudi gani hata hamtaki kumtumikia Mungu wangu wala kushujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha, au mwanidharau mimi?
Shadraka, Meshaki na Abednego walitii sauti ya Mungu, japo walitupwa katika tanuru la moto, aliwaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walitii sauti ya Mungu, japo walitupwa katika tanuru la moto, aliwaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walitii sauti ya Mungu, japo walitupwa katika tanuru la moto, aliwaokoa.
Naomba Roho wako ashuke ndani yetu tulijenge kanisa lako. Naomba Roho wako ashuke ndani yetu tulijenge kanisa lako. Nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu Jehova Shalom. Nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu Jehova Shalom. Naomba Roho wako ashuke ndani yetu tulijenge kanisa lako. Naomba Roho wako ashuke ndani yetu tulijenge kanisa lako.
Ikiwa wacha Mungu wa karne ya kwanza hawakuabudu sanamu ya kuchongwa, zoea hiyo na tabia hiyo ilitoka wapi? Ibada ya sanamu na desturi zinazoambatana na tabia hiyo zilianzishwa na wapagani na zilianzishwa kabla ya Kristo. Katika nchi huko Ugiriki, Wajemi na katika miji ya kale ya Misri, watu walitambua kwamba Mungu alionekana katika nyuso za sanamu zilizochongwa. Watu wakaziabudu kwa siri na mwishowe zikaja kuabudiwa hadharani. Ndugu zangu, sikilizeni habari za Waisraeli kutoka Misri walivyomkosea Mungu katika jangwa la Edomu. Wakati Musa alipokaa mlimani siku 40, walimnung'unikia Haruni na kusema kwamba hatujui kilichopata Musa, yeye na Mungu wake. Haruni naye aliposikia kelele zimezidi, aliwaomba pete za dhahabu, akawaomba na vikomo na kuviyeyusha, akachonga mungu ndama hiyo.
Hata leo hii tabia hizo twaziona wazi. Kuna watu wasemao kwamba Yesu amekwisha kawa. Kwa hiyo yatupasa tujiendeshe vile Pale pale usipobadili maisha yako yo. Hata leo hii tabia hizo twaziona wazi. Kuna watu wasemao kwamba Yesu amekwisha kawao, kwa hiyo yatupasa tujiendeshe vile tutakavyo. Kwa hiyo hakuna hukumu wala jehanamu, kwani tunafanya uzinzi wetu lakini hatuzuriki kitu. Mbona tunahudumu tukiwa na mahirizi na hatujafa? Mbona tunatoa mamimba kila kukicha na hatuoni kitu? Mbona tunazini kila kukicha na hatuoni tukihukumiwa? Lakini ndugu yangu nakwambia hukumu iko pale pale. Lakini ndugu yangu nakwambia jehanamu haijapungua moto. Lakini ndugu yangu nakwambia hukumu iko pale pale usipobadili tabia zako yo.
Yesu asemaye,
Mimi ndiye njia na kweli kwenu, tena mto wa uzima na uhai. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndiye njia na kweli kwenu, tena mto wa uzima na uhai. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
ni kweli tabia hiyo na zoea ya kuabudu sanamu iliyamaje katika Ukristo wa leo? Karne kadhaa baada ya kifo cha mitume wa Yesu, imani ya Kikristo iliingiliwa na mafundisho ya kipagani. Watu walianza kuchonga sanamu za watakatifu, Petro mtakatifu, Yohana mtakatifu na Bikira mama wa Yesu, wakimweka katika umbo la sanamu, huku wakisema kwamba wanavisujudu vile vitakatifu. Kumbe ilikuwa ni namna ile ile ya kuendea miungu iliyokatazwa na Mungu Baba, na hiyo imeleta faraka ndani ya kanisa la Bwana. Huku sisi wa Kongo tumepewa agano na ahadi ya kuwa wataala na wataalimifu katika utukufu. Tutatawalaje ikiwa bado tuna miungu ya wale waliokataliwa kama sio wa kuabudiwa? Tabia zenu mbaya za watenganisha
Na upendo wa Mungu Baba muumba mbingu. Badilisheni tabia ili mpate kuishi. Wokovu ni kitu muhimu kwenu, enyi wanangu, nirudieni. Mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao.
Enyi wanangu,
Enyi wanangu, nirudieni.
nirudieni mimi
Mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao.
wa wokovu wenu. Twajifunza kwa Mtume Yohana. Wakati Yohana alipokuwa katika maono pale Patmo, aliona malaika katika sura ya utukufu, akaanguka kifudifudi na kusujudu. Lakini malaika alimkemea Yohana, we Yohana, haikupasi kuniabudu mimi na kunisujudu. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Sisi malaika ni watumwa wa nyinyi wanadamu mlioumbwa kwa umbo la Bwana. Sasa ndugu yangu, ikiwa malaika wanakataa hadhi ya kuabudiwa na kutukuzwa, Wewe ni nani unayemwabudu Bonange? Acha hiyo.
Tabia zenu mbaya zawatenganisha na upendo wa Mungu Baba muumba mbingu. Badilisheni tabia ili mpate kuishi. Wokovu ni kitu muhimu kwenu. Enyi wanangu, nirudieni, mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao. Enyi wanangu, nirudieni, mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya